Wa Mungu katika Kristo Yesu, na hapa tuko darasani kwa MK9 Sit. Mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, na hapa ni darasani kwa MK9 Milton K9, make your dog a star with us. Kama ambavyo tumeshasema tangu awali ya kwamba siku ya leo tuko kukuonyesha uzuri wa ile Mwanzo 1:28 ya kwamba kunaweza kabisa kutumia maarifa ya ufalme wa Mungu ili kutiisha na kutawala viumbe vyote juu ya nchi. Na siku ya leo tuko katika darasa la MK9 Milton K9, make your dog a star with us. Na siku ya leo mtaalamu ataweza kutueleza mandhari ya darasa hili na namna gani anaweza kutumia maarifa ya ufalme wa Mungu kufundisha mbwa katika darasa, na pia tutapata kufahamu maana ya mandhari nzima ya darasa hili na vitu mbalimbali vilivyomo katika darasa hili. Milton, tumefurahi sana Kijiweni na Roho Mtakatifu kuwepo katika darasa lako siku ya leo.
Karibu sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Milton K9. Majina yangu kamili ni Milton Adam.
Wow.
So MK9 inatokana na Milton. So ni MK9. K tumeweka K9. So ni K9. So MK9. So Milton K9. Karibu sana, na kama ulivyoelezea kwamba hii ni ofisi yetu, ni sehemu ya kufanya training ambayo ni tunatumia sana kwa ajili ya obedience, hata social. Kama unavyoona ni mazingira ambayo wakati mwingine huwa tunaweka hata viti kwa ajili ya mbwa wa ndani, kwamba kuna mtu ana mbwa wake lakini ana changamoto ya mbwa wake kula makochi, wengine wanakula makapeti na kadhalika. So tunatengeneza mazingira kama haya kwa mbwa aina hiyo, wanakaa mazingira kama ya nyumbani, alafu tunawafundisha kama ana tabia ya kukojoa ndani, tunamfundisha aende kujisaidia nje, so anakuwa anaelewa.
Sit.
So hii eneo ni kwa ajili ya vitu kama hivyo, lakini pia hata kama mazingira ya wakati mwingine jua kali, mvua, huwezi kufundisha nje, so tunafundishia hapa.
Darasani.
Yeah.
Lakini umeongea jambo zuri kabisa kwamba kuna mbwa wa ndani, mbwa wa nje, mbwa ambaye anaweza kukaa ndani au nje. Hiyo inatokana na tofauti ya namna unavyofundisha darasani, ni utofauti wa mafunzo kwamba kuna mbwa wanafundishwa kuwa mbwa wa ndani, kuna mbwa wanafundishwa kuwa mbwa wa nje, au inakuwaje mbwa mwingine anakuwa anaweza kuishi ndani, mwingine anaweza kuishi nje.
Okay, swali zuri. Actually kwa mbwa wa ndani na mbwa tuseme wa security. Mbwa wa ndani ni owner mwenyewe anakuwa ametaka kuishi na mbwa wake yeye mwenyewe ndani. So baada ya changamoto anazokuwa anazozipata, kwa sababu sio kila mbwa utamchukua unaishi naye ndani. Kuna vitu vya kuvifanya kabla ya kuselect mbwa. Unafanya selection. Kuna mbwa kuna high play drive. Ukichukua kumweka ndani pasipo training ya aina yoyote itakuwa shida. So yule mbwa lazima aje darasani afundishwe kwamba using'ate hichi, using'ate hichi, alafu ndo mtu aendelee kuishi naye ndani. Otherwise yule mbwa ataenda kuharibu makochi, kula kitanda, kila kitu, kwa sababu hana training. So mbwa aina hiyo lazima apate training ndipo aweze kulinda. Lakini mbwa wa nje ni mbwa ambao wa Afrika wengi sana tumekuwa tukitumia kama mbwa kwa ajili ya security. Kwa hiyo ni mbwa ambaye yeye kazi yake ni ulinzi, lakini ndani walinzi mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana kuna mazingira yao wanapokuwa hapo huku tunawahifadhi wao kwa ajili ya ukali, na wao hawana sababu kubwa sana ya kufundishiwa humu, ila kutokana labda kwa mvua, jua kali, labda kuna mvua, ndipo tunawafundishia huku kwa mazingira ya.
Kwa ni tofauti wa mazingira zaidi. Okay. Nilikuwa ninadhani tukiingia darasani kwa sababu ni darasa la mbwa hakutakuwa na kitu chochote, labda kiwe plain, lakini naona kuna bendera.
Okay.
Ina maana gani bendera na vitu mbalimbali vilivyopo? Naona kuna facility nyingi sana unazotumia kwa ajili ya kufundishia mbwa.
Actually hizi zilizopo zote ni kwa ajili ya training, especially zaidi kwa ajili ya agility. Tunapoongelea swala zima la agility, tunaongelea upande wa kuruka viunzi, vikwazo. So kama unavyoona hizi hapa ziko hapo. Hizi ni kwa ajili ya kuruka. Mbwa na unaweka anaruka, kama ulivyoona hata hii hapa tutaitumia baadaye kwa matumizi. Mbwa anaruka, unaweza ukaishika mbwa akaruka, ama ukaiweka kama ilivyokuwa ile pale ya njano pale nyuma, mbwa anapita hapa.
Anapita kabisa ndani. Naona ni kama wana mazoezi kabisa wa binadamu.
Hii inasaidia ndio kama tulivyoongea mwanzo kwamba mbwa anapokuwa yuko na high energy, inabidi ile energy yake ibane, ipungue ili aweze kuwa normal. Hata huyu mbwa ana high energy, ina maana ningemtoa ndani afu nikamleta hapa tusingekaa, lakini energy yake tushaichoma tayari. So sasa hivi yuko kawaida na tuna mazoezi, anaruka hiyo agility, anaruka kama unavyoona ipo. Na hizo bendera sometimes tunaziweka ni kwa sababu ya kuweka mipaka.
Kwamba bwana, mimi najiwekea mimi mwenyewe nikitembea, labda kuna bendera kule, kuna bendera huko, mwisho wangu ni kwenye bendera. Kwenye bendera labda pale na about turn nageuka.
Aha.
So tunaita ni kama sisi kutuwekea mipaka sisi wenyewe kwamba hapa ni inabidi nifanye hivi, hapa nifanye hivi, hapa nifanye hivi.
Ah.
Nikiona bendera inabidi nimwambie mbwa ageuke na akae. So vitu kama hivyo.
Kwa sisi wateja wa MK9 na wana wa Mungu ambao tunatamani kuja MK9, umezungumzia swala la energy. Umesema kwamba unampunguzia mbwa energy kwa kumfanyisha mazoezi. Unamaanisha nini unavyosema energy?
Okay. Yani energy kama nilivyoongea mwanzo, kuna mbwa ana high play drive. Ile ni wanazaliwa nayo, ile ni inapokuwa anacheza kupita maelezo. Sasa ziko treadmill za mazoezi. Kwa hiyo kwa mbwa aina hiyo huwa tunawaweka kwenye zile treadmill, anakimbia, anapokimbia anakuwa amefanya mazoezi. Fanya mazoezi, akitoka hapo anakuwa yuko kawaida. Kwa nchi za wenzetu ni sheria, ni lazima, kwa nchi zilizoendelea ni lazima mbwa utoke naye walau kwa siku mara mbili, asubuhi, jioni. Sasa kwa sisi huku tamaduni hiyo tunakuwa hatuna.
Inakuwa ni ngumu.
Unaona, sasa kwa mtu anapoleta mbwa sehemu kama hii hapa, huku kuna viunzi kama hivi, anakuwa anafanya mazoezi. Akifanya mazoezi anakuwa amepunguza ile energy, kasha play tayari, so anakuwa ana uwezo wa kutulia tu kawaida. Tunatolea mfano kama huyu hapa, ni mbwa ambaye ana high play drive, ukimweka sehemu anaweza kaharibu mazingira, lakini sasa hapa tunamrusha, tunamrusha, mwisho wa siku anakuwa amechoka. Akishachoka anaweza akapiga, sababu huyu jamii ya huyu mbwa ni Belgian Malinois. Belgian Malinois hiyo ndio tabia yao, ni tofauti labda na Boerboel. Boerboel wana low play drive, sio kubwa sana, ila hawa wanayo high
Kwa maana kwamba tangu mbwa anavyozaliwa anapenda kuwa na activity, anapenda kuruka, anapenda kucheza.
kuruka,
Kwa ukiwa unaishi na mbwa ni lazima umfanyishe hivyo vitu.
fanyisha mazoezi ya. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunapotumia kuburn energy zao. So kuna namna nyingi za kufanyisha mbwa mazoezi na faida zake ziko nyingi. Kwa mfano kama mbwa anaweza ukawa mtu anaishi nyumba kuna maua nyumbani kwake, mbwa anaweza akawa na mwenye hiyo high energy akawa hana mbwa mwingine wa kucheza naye, so akawa anafukua fukua, anakata kata maua.
Yeah.
So unapozoesha kumfanyisha mazoezi inamsaidia, anakuwa ameburn energy, amechoka. Akishachoka ina maana anaachana na hizo issue za kuharibu vitu, atasubiria tu mwizi aje amkimbize amkamate, lakini issue za maua yako atakuwa yako salama.
Wow, kumbe kama ambavyo ilivyo muhimu kwa binadamu kufanya mazoezi kwa ajili ya mwili, pia ni muhimu kwa viumbe vingine pia kufanya mazoezi kwa ajili ya mwili.
Yeah.
Lakini pia umezungumzia swala la mbwa akikosa mbwa wa kucheza naye, kwamba haiwezekani mbwa akaweza kukaa mwenyewe na akaishi vizuri pasipokuwa na mbwa mwingine wa kucheza naye. Kwamba in case ninataka kununua mbwa wangu kutoka Milton Canine, utanishauri nichukue mbwa mmoja au itakuwa ni vizuri nikichukua wawili ili wapate kuwa na a social life?
Okay. Hilo ni swali zuri sana na ni swali ambalo watu wengi sana huwa hawaliulizi wanapotaka kuishi na mbwa.
Ndio.
Unapotaka kuishi na mbwa, kama nia yako ni mbwa mmoja, basi pata mtaalamu anayejua wanyama akufanyie selection, kwa sababu sio kila mbwa anaweza kuishi peke yake.
Okay.
Kuna mbwa wengine wana hiyo tabia ya separation anxiety. So separation anxiety anapokuwa nayo, unapokuwa unamtenganisha na pack yake, anakuwa mpweke na unaweza akawa mgonjwa, na mbwa mwingine anaweza kusimpende hata kumpenda kwa sababu ana.
Kabisa.
Lakini wako baadhi ambao wao kama binadamu tulivyo, kuna binadamu wanaweza kuishi wao kama wao, alafu kuna binadamu hawawezi kuishi mpaka kampani.
Yeah.
So the same way kwa hawa mbwa. Lakini sasa kwenye upande wa michezo ni kwamba hata huyu ambaye umempata yeye hana separation anxiety. Usiku inapofika hatua labda umemfungulia, sababu watu wengi kama tulivyosema Afrika wanawafungulia usiku, tunaongelea wa ulinzi. So anaweza akaenda kuharibu miti kwa sababu hana mbwa wa kucheza naye, ni upweke. Kwamba sasa ana energy, anataka iban, hana namna ya kuiban, namna ya kuiban pekee atachimba chini, kama una bomba, atafungua bomba, atacheza na maji yale.
Atafungua. Okay.
So utaamka asubuhi utakuta instruction ya ajabu. Lakini sasa kama una utaratibu wa kumfanyisha mazoezi kama ambao sisi hapa tunawafundisha, alafu wewe tukakufundisha ukaenda kufanya naye, itasaidia.
Ndio.
Apart from that, basi huo unafanya naye mazoezi ya kutembea, kukimbia nje jioni, asubuhi.
Kwa hiyo hii ni elimu nyingine pia huwa mnatoa kwamba ikitokea mbwa wako amepata separation anxiety, anatakiwa kuwa trained back au ninaweza nikamudu mwenyewe nyumbani, kwamba nimeona mbwa wangu sasa amepata anxiety, amepata separation anxiety, ninaweza kumtrain mwenyewe nyumbani au ni vizuri nikamrejesha nilikomchukua.
MK9 Milton Canine?
Okay. Kwa issue ya separation anxiety, ukiifundishia nyumbani tayari ni tatizo kwa sababu ni mazingira ya kwake.
Okay.
So anatakiwa atoke mara kwa mara kwenye mazingira tofauti. So kitendo cha kutoka nyumbani kwako na kuja shuleni kama hapa tayari namsaidia yeye ku overcome hiyo issue.
Naona system yao ya maisha haipishani sana na binadamu. Kama tunavyoambiwa kwamba jitahidi kwenda kwenye mazingira tofauti tofauti, uchangamshe ubongo, usipate matatizo ya mental health, na hivyo unatakiwa kuwa na uende mazingira tofauti, uvisit vitu tofauti, na hivyo hivyo kwa mbwa.
Yeah, ni hivyo hivyo kwa mbwa, kwa sababu kwa mfano hapa sasa hivi kwa mbwa anaweza akaja ambaye kuanzia amezaliwa hajawahi kutoka nje, hajawahi kukutana na paka, hajawahi hivyo. Akija hapa kwa mara ya kwanza, akiona tu mbwa mwingine anakuwa muoga, ina maana akashazoea mazingira hapo. Sasa huyo mbwa huwezi kumtumia kwa patrol work. Napoongelea patrol work namaanisha kwamba let's say umefanyiwa uvamizi, mwizi ametoka amekimbia nje, mbwa wako hata kama anajua kulinda, kama ana separation anxiety, akitoka nje hawezi kumkimbiza yule adui mpaka nje, kwa sababu sio mazingira aliyozoea.
Okay. Ni kweli.
Anaweza akaogopa, akaona hichi anaogopa, akaona hiki anaogopa. So ni nzuri anafika mazingira kama haya, inamsaidia kuondoa separation anxiety. Kwa sababu tunamfundisha kwenye mazingira tofauti tofauti ya distraction kama za watu na nini, so anazoea mazingira.
Yote. Hiyo nzuri sana. Mkufunzi Milton Canine. Ukiachana na swala zima la kushusha energy ya mbwa kutumia mazoezi kushusha energy ya mbwa, kuna faida yoyote ya mazoezi kwa mbwa kama ambavyo ilivyo kwa binadamu kwamba ninahitaji kupunguza uzito, niweke mwili ukae sawa? Kuna faida gani nyingine ya mazoezi kwa mbwa haya tunayompatia?
Mazoezi yana faida nyingi. Cha kwanza hata kuongeza IQ ya mbwa, kwa sababu thamani ya mbwa inapanda kutokana na IQ. Sasa sisi walimu tunapowafundisha tunawapandisha IQ. So kuna mazoezi tunawafanya hawa wawe na uwezo wa kufikiri. Kwa mfano mbwa ni nzuri ukimpa command, umpe command moja alafu aobey. Sasa kuna wakati tunampa wakati wa yeye kufikiri ambao inazidi kumuongezea uwezo wa kufikiri.
Uwezo wa kufikiri.
Kwa mfano labda huyu mbwa anamwambia sit. Sasa simsaidie. Sit. Mwachie. Sit. Okay. Sasa hapa kwa huyu kama amechoka alafu hana hiyo sina, yani amechoka, so tushaibani energy yake. Kwa hiyo uhitaji wake wa hii ball umekuwa mdogo. Lakini kuna mbwa ambaye labda anakuja hapa na full drive, anakihitaji kile chakula, so na anajua kabisa kwamba sit nifanyaje. Kama huyu nikimlazimisha kusit, ambaye nikifanya hivi sit, atakaa.
Okay.
Lakini sasa sitaki kumlazimisha, ina maana si anataka hii ball, ina maana nitamwambia sit, anaijua, nitamuacha na muangalia mpaka anapofika hatua yeye mwenyewe ana so nafikiria ni kitu gani natakiwa kufanya, ni hiki hapa anafanya, then akifanya reward. Kwa hiyo hiyo inasaidia pia katika kuongeza uwezo wa kufikiri kwa mbwa, kwamba sasa nafika hatua na toa command moja, namwambia sit, alafu na
Okay. Kwa maana hiyo kama ambavyo tunafundisha wanafunzi darasani kwamba wanafunzi watatofautiana uwezo wa kufikiri, watatofautiana uharaka wa kufikiri jambo. Kwa swala la mbwa, unaupima huo uwezo wake wa IQ kwa uharaka wa kujibu command ulioifanya, au unapimaje kwamba sasa mbwa wangu IQ yake imepanda?
okay. Kama ambavyo nilivyoelezea kwa huyu mbwa kwamba nikimwekea treat ambayo yeye anaitaka, treat ni kile kitu anachokitaka yeye. Inaweza ikawa ni bora anachokipenda au ikawa ni chakula anachokipendelea.
Anachokipenda.
Sasa mimi namwachia kama puzzle, nimeshakwambia sit, sasa atakaa anafikiria nifanyaje. Sasa mwisho wa siku anajikuta amekaa.
Amekaa.
Hiyo sasa inafuatana na kitendawili mwanafunzi anapewa hapa, tega nikutege. Sasa akae aanze kufikiria, atafute hii jibu linakuwa nini, mpaka mwisho wa siku anakuja anapata. So ni sawasawa tu na au ni sawasawa na puzzle.
Ndio.
Kwamba fikiria mpaka nini unachotaka kufanya. Ukifanya kile ninachokwambia na kugea.
Ni kureward.
So inamsaidia yeye kwenye uwezo wa kufikiri.
Okay.
Lakini so far ukiondoa hiyo, yako mazoezi mengi ambayo yanamsaidia mbwa uwezo wa kufikiri.
Ndio.
Kuna lingine labda la kutembea kwenye ngazi. Naweza nikachukua ngazi, ndio tukatolea mfano baadaye hapa, mbwa anatembea kwenye ngazi ambayo ngazi na sehemu ziko wazi, lakini akitembea vibaya ataumia na anaweza akavunja mguu.
Ndio.
Sasa kadri anavyofanya yale mazoezi inaanza kumpa akili kwamba huu mguu uko nyuma hauoni, lakini nikipita vibaya hapa hapa naumia.
Naumia. Wow.
Sasa nitembee hivi, nitembee. Sasa ile ina faida nyingi, inasaidia uwezo wa kufikiri, lakini pia vile vile inamsaidia mbwa kumjenga maso, misuli ile. Kwa hiyo unakuta kwamba anapokanyaga, sometimes anapokanyaga kwenye ngazi, sio miguu yote itakanyaga, anaweza kanyaga miguu miwili mingine, so mwisho wa siku inamsaidia kwenye mwili wake ule, anakuwa mbwa unakuta ana misuli, inasaidia kwa vitu kama hivyo.
Kwa maana hiyo MK9 unatuambia kwamba mbwa wetu ambao tunafuga bila kuwa train hawana IQ.
Ya, wengi hawana IQ. Na kama tulivyoongea mwanzo kwamba IQ ndio inapandisha thamani ya mbwa. Watu wengi wamekuwa wanapenda sana German Shepherd na Belgian Malinois kama huyu au huyu hapa.
Yes.
Ni kwa sababu ya uwezo wa kufikiri, na ndio maana thamani yao iko juu. Lakini pia kuna mbwa wengine wanaitwa Tibetan Mastiff. Kwa Tanzania hajawahi kutokea mtu kumiliki mbwa, ni very expensive. Lakini kuna nchi ambayo wanamiliki hao mbwa, lakini hata Kenya shaikuwa nao. Ila yule mbwa thamani yake iko juu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ana umbo kubwa, ana manyoya mengi mazuri yenye mvuto, lakini pia ana IQ kubwa.
Anavutia kubwa.
So pamoja na ukubwa wake, lakini ana vitu vile ambavyo German Shepherd nani anavyo, yeye pia yuko navyo. Ni tofauti na mbwa wengine unakuta ni wakubwa lakini IQ ndogo. Sasa sisi huku walimu tunapofundisha mbwa tunawaongeza IQ. Na ndio maana kwa nchi za wenzetu mbwa aliyefundishwa vizuri kumnunua ni pesa nyingi, inaweza ikafika mpaka milioni 100 Tanzania.
Wow. Lakini mkufunzi, mimi naomba nikuulize swali lingine ya kwamba kama mpaka sasa naona umezungumzia swala zima la kutumia hawa mbwa kwenye swala la ulinzi, lakini umesema huyu mbwa wa mwisho ambaye ana manyoya mazuri, anapendeza, anavutia. Mimi nikiwa ninahitaji tu mbwa kwa ajili ya uzuri wake tu, kwamba ninatamani tu mbwa, nimempenda, ana manyoya mazuri, ana muonekano mzuri na ninataka tu niwe naye karibu, ninahitaji IQ yake ya nini? Yani kwa kama sina matumizi naye mengine zaidi ya kwamba nimependa tu muonekano wake, nataka niwe natembea naye tu, naonekana naye.
Okay. Sasa huyo mbwa ambaye wewe unataka uonekane naye utembee naye, na maana companion dog.
Yes.
Sasa huyo ndo anatakiwa ina IQ kubwa zaidi.
Kwa nini?
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow.